Pia nilikuwa mwenezi wa jimbo la Buchosa, pia nilikuwa mwenezi wa kata ya Bupandwa, nikaona aibu.
Wanachama 38 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Buchosa wamekihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa walioondoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni aliyekuwa katibu mwenezi katika jimbo la Buchosa, Ovu Malagila, ambaye ameelezea sababu ya kuihama Chadema, lakini pia amemwaga sifa kwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa Buchosa Eric Shigongo.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, bila kupoteza muda, mimi ndio mashine wa jimbo la Buchosa ambaye nilikuwa katibu wa jimbo la Buchosa, pia nilikuwa mwenezi wa jimbo la Buchosa, pia nilikuwa mwenezi wa kata ya Bupandwa, nikaona aibu. Kwa nini nimeona aibu? Mimi nilitumwa kwenye mji wa Yeriko kwenda kupeleleza nini wanakifanya ili wazazi wa Chama cha Mapinduzi waende kuishughulikia ule mji wa Yeriko. Juzi nimesikia habari za bwana mmoja anaitwa Heche, anajiita ni Simba. Mimi naitwa Tembo. Kwa nini? Wote tumetoka Mara. Heche namfahamu, wote tumetoka Mara. Juzi anawadanganya na kuwatangazia wananchi kwamba yeye anaasi. Mwambieni wanaoasi wako Goma, aende Goma kwa waasi wenzao. Nataka niwaambie ndugu zangu, Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na ana nia njema ya Watanzania, na sisi vilivyo tuna mbunge wa jimbo la Buchosa bila aibu wala kupepesa macho. Mbunge wa jimbo la Buchosa amefanya kazi.
Mtazamaji, hivi unaposikia mpinzani amekihama chama chake na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, hasa katika kipindi cha uchaguzi, nini kinakujia kichwani kwa haraka haraka? Hii inaleta tafsiri gani hasa kwenye siasa? Lakini pia mara nyingi, kwa nini huwa inapokaribia kipindi cha uchaguzi wapinzani huwa wanahamahama na kujiunga na chama cha CCM? Shida iko wapi? Swali na kuachia wewe mtazamaji, andika maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Esther Madege na hii ni Msasa Online.